Hujanimalizia ile stori ya nani
Punguza stori na wewe fanyaga kazi.
stori ya Diamond na Kajala ile.
Ah.
Ameshamuoa kwana?
Wewe unakoelekea utagombanisha watu. Diamond na Kajala wanaingilianaje tena?
Suli inaonyesha jana kwenye simu ukasema huyo Amnasi huyo.
Yule Harmonize.
Sasa bwana, mimi nimekuita leo, sitaki huyo mavitu ya kwenye simu hiyo leo usinione. Na mimi nimepigiwa simu hapa nyumbani, wameniambia mtoto wangu amepata mimba.
Wewe unanifanyaga mtoto mimi, sio? Mtoto wako si wa kiume ulisema wewe.
Hasikufanya. So mimi nashangaa na mimi hapa mtoto wangu anaitwa Alexander.
Sasa Alexander anapataje mimba? Hebu tuende hapo Alexander.
Tunashangaa na mimi nikasema nikuulize hiyo kama anawezekana
Kama umesikia umeambiwa kijana wako ana mimba, inawezekana amempa mtu mimba.
Yeye ndo amepewa. Yeye ndo amenipigia picha.
Sasa amepewa, una maana gani?
Wamesema ana tumbo kubwa, tumbo limeshakuwa kubwa tayari.
Amebambikiziwa Alexander mwenyewe.
Mtoto wangu wa kwanza huyu. Sasa ndo nikakuita hapa unipe.
Basi itakuwa wamemloga labda.
We hakuna jamloga. Ndo nikasema hapa nikuita unipe hiyo kama hela niutumie hadi dispensary.
Ah, hiyo nikituma mwenyewe naona naibiwa hiyo. Hiyo dispensary inatokea wapi? Mtu wa kiume aende clinic. Si unamaanisha clinic?
Ndo kliniki.
Sasa mtoto wa kiume anaendeje clinic?
Si ndo tayari ana mimba wanaanza kuhesabu siku za kujifungua.
Sasa atajifungueje wa kiume? Yaani wewe unavyoona wa kiume anajifungueje? Hebu tuende ni wewe kama unataka kujifungua hapo, unajifungulia wapi?
Si anazaa tu mtoto.
Ndio nasema kama wewe hapo saizi, mtoto anatokea wapi? Hebu niambie wewe ndo Alexander.
Ndo nami najiuliza.
Vaa viatu vya Alexander, yani beba mimba ya Alexander. Mtoto anatokea wapi?
Tu ana mimba sasa jamani, wamesema anatakiwa kwenda kile
Sasa ndo nasema huyo mtoto wa kiume anaendeje kliniki?
wanaenda tuna mguu pale karibu. Basi niende kule nikachukua hela choba uliponiagiza jana.
Wewe unakoelekea tutagombana wewe. Chibo nimekwambia ukafanyaje?
Hatugombani. Umeniambia nipeleke wakakutengenezea mifuko.
Mifuko ya iweje?
Wakuandikie jina na namba za simu kwenye mfuko.
Sasa wewe unavyoona, wewe unanidai shilingi ngapi?
Na kudai 20,000, 30,000 ulisema nikileta
Aya, Chibo nimekwambia ile mifuko ni ya shilingi ngapi?
500,000 ulisema.
Unajua mimi Chibo nafanyaje pale?
Usijue.
Chibo brand mimi pale ni kama agent. Sawa, nachukua mifuko pale nasambaza kwa wafanyabiashara tofauti tofauti, kwa sababu wale ndo wataalamu wa kutengeneza mifuko, kuweka brand name Tanzania nzima, Chibo brand. Wale ndo wanaweza wakasaidia, ndo maana mimi ni kama agent pale. Sasa wewe unaona unavyoona hiyo 500,000 nisiwape Chibo brand, nikupe wewe ambaye unanidai 30,000. Umpelekee Alexander aende kliniki.
Sasa bosi, mfano wewe umepata ujauzito.